Bana, kama nilivyokuambia kwamba tuko na Masai ambaye ni mwigizaji, amefanya vizuri toka mwanzo na mpaka saizi kwenye Home Talent ni vitu kama hivyo anakuwa anafanya. Tupo KG Town Kigoma, mkoa ambao unasadikika una vipaji vingi, na sisi tunafanya hivi kuibua vipaji mbalimbali. Mimi naitwa Tony, toka mwanzo nishakwambia tupo naye hapa. Eh bwana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana kwenye Kijiwe Story, na I hope that msikilizaji na mtazamaji atakuwa anataka kupata vingi sana kutoka kwako.
Ndio, na mimi nafurahi pia kuonana nao kama hivi, unaona wananitazama pale.
Ah, wanakutazama?
Ndio, na mimi nawatazama tu.
Basi ni vizuri sana na I hope wataenjoy story zako ambazo uko nazo siku ya leo.
Ndio.
Masai, kabla tujaenda mbali, kwanza kikubwa zaidi kwanza tuanze nacho.
Ndio.
Mwaka mpya umeendaje?
Mwaka mpya ni kwamba kuna wale ambao wanasema wenyewe wanaona kama walifikiri watavuka. Kuna wale walifikiri watavuka, lakini kumbe salio la uhai ilikuwa imekwisha. Lakini Mungu akaweza kutuwezesha sisi ambayo anatuongezea salio kama bonus, tunavuka, tuko safi, tunasema rasisi waradu.
Ndio? Safi.
Maana yasemaje ile kilegeza?
Huu mwaka mpya watu wametengeneza madili nasikia. Wewe hakuna dili ambalo umetengeneza hata moja?
Nimetenyegeza.
Umetengeneza.
Ya kuja Kigoma.
Sasa msikilizaji na mtazamaji, mimi nitakuwa natofasiri bwana. Kama kuna sehemu umekwama vitu kama hivyo, I hope that Tony najua lugha zote. Najua Kimasai, Kia, Kizungu, kinini, vyote tutaendana navyo. So akikosea mimi nitakuwa natofasiri.
Ndio.
Anasema ametengeneza jamani eh.
Nimetenyengeza ya kuja Kigoma na nafurahi sana kufika mazingira kama Yesu. Unaona vile mazingira, unajua Kigoma yetu bwana imebarikiwa vitu mingi.
Kuna watu wanasema Kigoma sio pazuri, Kigoma sio sioni. Lakini mimi nimeingia naona ni pazuri. Wewe unasemaje Masai?
Kigoma inamerenyeta. Kwanza kuna chuchu, eti chuchu, kuna ziwa, kuna mlima, kuna yani nilijua ndio ya masiwa.
Hivi Chuchu ndo ziwa?
Kuna ziwa pale. Na hata milima unaona rangi ya kijani.
Ndio.
Unaweza ukasema ni Eden ya Adamu na Eva.
Kama Mbeya Mbeya huko Green City na vitu kama hivyo.
Ndio.
Basi Masai, twende moja kwa moja kwenye story yetu ambayo tuko nao siku ya leo. Masai, watu wengi wanataka kufahamu kwanza.
Sitori. Ndio.
Unajua umekuwa ni brand eh?
Ndio.
Nimekuona toka ukiwa na kina King Majuto huko marehemu, rest in peace kwake. Umekuwa na kina umekuwa na stand up comedy ya watu wengi, kina Eliki umefanya nao. Nimekuona ukiwa na Nay wa Mitego kwenye ambapo mlikuwa mnashoot nyimbo za I don't know ni kula ujana nini.
Tulikuwa kwenye show ile tulisafiri. Tulikuwa tunasafiri kwenye show, ndio, kwenye show.
Kina Bob Junior umekuwa nao. Umetembea na watu kama kina Koi Mzungu ni marafiki zako na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa wengi washapotea kwenye game. Tuanzie hapo.
Ndio.
Kwa nini wewe mpaka sasa bado una stiki?
Mimi naendelea kuendelea kukomaa kwa sababu ya kitu moja. Unajua kwanza hii wanasema wasungu wanasema character hii, sijui ni wasungu sijui, character hii kwa ni ya aina yake.
Karakata. Ushiriki ule wa nani?
Inakuwa ni mila ambayo hata ukienda Ulaya ukikuta inakuwa ni adimu kama mvua ya misumari, inaonekana ghafla kama chafya.
Halo.
Sasa kwa sababu ni adimu, mimi nimeendelea nikasema ni lazima niendelee kudumisha hiyo mpaka leo. Na siwezi kuacha kudumisha kwa sababu lazima nikae karibu na vyombo ya habari, nikifanya kazi yangu iruke iende mbali.
Ndio.
Na sasa hivi mitandio, yani nani eti mtandio inaitwaje tena?
Ndio. Nitwaje mtandao.
Mtandao.
Halo Masai.
Inaweza inasafirisha hii maneno kwenda mbali, ni tofauti na vile tulianza sanaa ikienda kwenye TV tu. Kuna
Masai, wewe unajua lugha ngapi za Kitanzania?
sasa Tanzania nina lugha mingi sana, hata ingine nina mpaka nasahau, mpaka inamwagika.
Za Kitanzania unajua lugha ngapi? Sawa. Kweli.
Mpaka ninajua Kisambaa, najua Kipare, najua kinini, najua mingi mingi tu.
Sasa Masai, mimi naomba kwanza kidogo mtazamaji, kwa sababu anataka asikie jamani kitu ambacho tutakitoa story.
Ndio.
Naomba turudi kwenye lugha yetu ya Kiswahili bwana, walau Masai.
Ndio kama ya
Tunakuomba, tumekuomba na watazamaji pale. Turudi kwenye Kiswahili tuongee sasa. Rasmi.
nirudi ile ya kawaida, inakuwaga ngumu ya kawaida.
Ile ya kawaida ile. Masai, tunataka tufahamu story yako rasmi toka ulipoanza. Ulituambia una story ambayo ilikukuta.
Ndio.
Na kwa sababu ni sensitive story, mimi mwenyewe kwanza nishtuka ile story ulivyoniambia, ulinisimulia kidogo nikaipata nini. Lakini nikasema sio mbaya nikishare na watu ambao wanatazama Kijiwe Story ya Nguruka TV, watakuwa na enjoy kwa sababu ni mwaka 2022, kila mmoja inabidi afurahi. Kwa hiyo tunaomba kidogo tuweze kwenda kwenye story yenyewe sasa, utupatie. Mimi masikio yangu nifanye hivi na mtazamaji aweze kusikia story yetu, tuendane nayo.
Na story kama mbili hivi ambazo zimeshikana.
Zimeshikana.
Lakini zote pia zote zinasisimua kwa sababu mimi mwenyewe nikizifikiriaga siamini kilichotokea.
Twende nayo kwanza, tuanze nayo.
Ya kwanza niliachanisha ndoa mpaka sasa hivi ni miaka takriban kama miaka kama tangia 2000 na ngapi, 2009 mpaka leo.
Yaani waliachana mpaka leo.
Mpaka leo.
Walikuwa shaoana.
Walikuwa shaoana na walikuwa na watoto kama watoto watatu hivi. Niliweza kuachanisha ile ndoa.
Masai dhambi. Masai hiyo ni dhambi.
Ila sikutegemea kama inaweza nikaachanisha.
Ilikuwa bahati mbaya manake.
Niliitwa kwenye show.
Ndio.
Nilivyoitwa kwenye show, kufika kwenye ile show, kabla ya show si unajua ile kusema kupiga picha kwanza. Katika kupiga picha, Yule jamaa yule promoter alioniita kwenye show, mkewe, yani sehemu alipooa na yule mwanamke aliyeachika alikuwa ni ndugu yake na yule mke wa promoter.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakawa wamekaa pamoja, wakasema tupige picha na Masai.
Mm.
Kitendo cha kusimama nipige nao picha, simu yangu ilikuwa mezani, mume wake na yule mwanamke akaichukua simu yangu akaondoka nayo.
Mume.
Akaja akaibeba akihisi kwa nini mimi napiga picha nao vile.
Ndio.
Kwa hiyo alivyoondoka na simu yangu mimi nikataka kumfuata promoter, mke wa promoter akaniambia kaa, mimi nitamfuata kwa sababu namfahamu, haina shida.
Mm. Ndio.
Kumfuata jamaa, jamaa akasema bwana simu sitoi, akaondoka nayo usiku ule.
Mm.
Mimi nikapanda nikaperform, nilivyomaliza show nikaambiwa tulia, kesho utaipata simu yako. Hadi saa 11 jioni tunamtafuta yule jamaa na kulala nyumbani kwake.
Mm. Mm.
Tukaenda tukamkuta sehemu anakunywa zake bia nini, ametulia. Kumuuliza simu, afu pembeni kuna askari tumekuja naye kwa ajili ya kumtafuta jamaa. Askari alisema nikifika mimi naanza na mitama. Kwa nini achukue simu ya msanii amekuja kuperform alafu hana tatizo lolote?
Eh. Ah, nama. Mm.
Kufika yule askari alivyomkuta yule jamaa, jamaa anamimina bia hivi anamwambia amka twende kituo cha polisi. Jamaa akamwambia tangulieni ninakuja.
Waliairisha, maana alisema nenda waliairisha.
Yaani mbabe alijibu kibabe. Kwa hiyo askari nikaona naye kapoa. Askari naye anasema sio hivyo.
Akawa mwepesi.
Akasema kisheria sio hivyo nini, akapoa.
Hivyo ndo ndivyo alivyo, wanakuja baada ya matukio.
Jamaa akanamimina bia yake akanywa akamaliza, tunamsubiri, tuna askari kasimama anamsubiri.
Yaani umemsubiri mtenda kosa amalize.
Amalize. Jamaa kaingia ndani room pale ilikuwa kuna lodge hapo hapo, anakunywa bia kwa nje ni baa alafu nyuma ni lodge.
Mm.
Akachukua simu yangu akanirudishia, nikaangalia line moja sioni, nikamuuliza line yangu iko wapi, akaniambia wewe shukuru umepata simu yako.
Mm.
Sasa mimi sielewi kwa sababu yule mwanamke ndo mara kwanza nakutana naye, ameniomba nipige naye picha, simjui wala nini, lakini jamaa akachukulia bwana wako, kwa nini mpige naye picha? Kwa hiyo jamaa kuanzia pale mimi nimerudishiwa simu yangu nimeondoka.
Mm. Mm.
Jamaa ule promoter anipigia simu ananiambia jamaa amemwacha ule mwanamke, ila nilikuja nikakutana naye yule mwanamke yuko ana kikefu fulani hivi anauza chakula baada ya miaka kama 4 hivi.
Sasa alichokisema ni kweli, yani mlikuwa mnaingia kwenye mahusiano ama
Amna, kwanza sikuongea naye lolote kuhusu mahusiano.
kwa hiyo ilikuwa makisio yani maana.
Yaani kasimama kama hivi hapa na mimi hapa. Ya mimi hapa katikati, huyu mke wa promoter hapa na huyu mwanamke.
Ah. Yaani alikuwa kama fans maana yake, yani vile tu yani as if shabiki basi.
Na kibaya zaidi ni ndugu na ule mke wa promoter. Kwa hiyo mimi nikapiga nao picha kupitia nguvu ya mke wa promoter kwamba bwana simama tupige picha.
Ah. Ndio.
Mimi nikasimama zangu tupige picha.
Mm.
Sasa sikuelewa au jamaa alikuwa anamtafutia sababu ya kumwacha au ilikuwaje?
Na waliachana kabisa mpaka sasa tunapeleka.
Unajua inaweza kabisa yani.
Hasa Masai, kwenye hiyo changamoto unajua story yako kuna namna inatupeleka. Kwenye changamoto kama hizo kuna mastaa wengi sana Tanzania tunaona wakuta kitu kama hiyo.
Sana.
Unakuta mara huyu kaachana na huyu, ukiangalia sababu ni ndogo sana.
Yes.
Unasikia ni kwa sababu katoka na fulani.
Yes.
Vipi kuhusiana na nyinyi ambao ni mastaa wa sanaa, waigizaji, wanamuziki na vitu kama hivyo? Hizo changamoto zinawakuta sana au ni uamuzi tu mnaofanya mpaka mnafanya vitu kama hivyo?
Sisi kuwa na yani kubadilisha badilisha matoleo au yani kuwa na mwanamke halafu ukawa na mwanamke mwingine.
Mm. Mm. Matoleo, toleo jipya.
Yani ukawa na mwanamke mwingine na mwingine.
Eh.
Ile ni tabia ya mtu kama mtu binafsi tu. Na ndio maana unaweza ukasikia sifa ya madereva wa malori kwamba wanakuwa ni wauni na nini, no.
Mm. Mm.
Inategemea na mtu mwenyewe na tabia yake. Ndio maana kwenye tasnia yetu kuna watu ambao ukiwaangalia walikuwa na mahusiano, yani couples zilikuwa nzuri, yani mpaka watu wanataka kuiga. Kwa mfano kama marehemu Sajuki alikuwa na mtu wake na yeye ni msanii vile vile na alikuwa na trend.
Mm. Ya, nakumbuka. Ya.
By the time yupo kwenye game alikuwa na trend vizuri kabisa, ila alikuwa na mahusiano mazuri tu, lakini kuna wengine wanakuwa wanaenda rafu, unakuta mtu anabadili badili, na pia kubadili inatokana na changamoto moja.
Mm. Si na mimi ndo nilichokuwa nazungumzia kwa sababu tunaona hiyo ndoa uliyoachanisha ni kwa sababu ya ile ule ustaa wako kwamba yeye kaja kupiga picha kwa sababu ya wewe, afu yule kaisi.
Kwa hiyo yule jamaa kaisi. Kwa hiyo hata wanawake wengi wanakuwa kuishi na sisi wanakuwa wanashindwa kwa sababu ya kitu kimoja.
Lakini tukija kwenye uhalisia ni kweli wakati mwingine mm.
Mwanamke akianza mahusiano na msanii huwa anahisi kama huko anapoenda anakuwa na msanii na mwanamke mwingine, huko anapoenda safari sasa hivi ana mwanamke mwingine huko, kwa hiyo imani inatoweka.
Mm. Ah, kwa zile hisia na wakati yawezekana sio kweli.
Na kama unavyojua tena dada zetu sisi wameumbiwa malipizi. Ukiwa kule akipiga simu isipopokelewa anahisi huko na mwingine, basi na yeye huko unakuta anatafutwa na mtu mwingine, anasema ngoja nilipe kisasi, hata nikoma safari hii.
Ah, anabofya wewe.
Anaenda naenda kulipa kisasi. Wewe ukija ukikuta vile unaona sio kweli, na wewe ni binadamu.
Hello. Eh,
Unamwacha, unaendelea na mahusiano mengine. Kwa hiyo unakuja kujikuta una watoto wana mama mbalimbali kama wachezaji wa kulipwa. Kwa hiyo wakija kwako wanakuwa kama wanachezea timu ya taifa.
wakija timu ya taifa.
Wakirudi kwa wazazi wao kule wanaenda warudi kwenye nchi zao.
Masai bwana, ukumbuke huu mwaka hatutaki kupoteza mbavu.